Elon Musk ametoa dola milioni 75 kwa kundi linalomuunga mkono Donald Trump katika miezi ya hivi karibuni, bilionea huyo kutoka Marekani amethibitisha. Kundi hilo lililoanzishwa na bilionea huyo mwenyewe mnamo Julai linajulikana kama America Political Action Committee na linasema linakusudia kuongeza idadi ya wapiga kura kwa mgombea wa Republican katika majimbo yenye ushindani mkubwa ambayo yanaweza kuamua matokeo ya uchaguzi wa rais wa Novemba 5. Musk, ambaye utajiri wake unafikia dola bilioni 246.5, anasema aliwahi kufadhili wagombea wa Republican na Democratic katika kampeni za awali bila kuonesha upendeleo kwa chama chochote. Hata hivyo, kufuatia jaribio la mauaji dhidi ya Trump mnamo Julai 13, tajiri huyo alitangaza hadharani kumuunga mkono mgombea wa Republican na amekuwa mfuasi wake mkubwa tangu wakati huo. Akijibu chapisho la mtumiaji mwingine wa X ambaye aliandika kwamba Elon Musk ametoa takriban dola milioni 75 kwa America PAC, mwenyekiti huyo mtendaji wa SpaceX na Tesla alithibitisha kwa neno moja siku ya Jumatano. Mapema siku hiyo, Reuters na Bloomberg wakinukuu taarifa za tume ya uchaguzi ya shirikisho waliripoti kuwa Musk alitoa takriban dola milioni 75 kwa America PAC kati ya Julai na Septemba. Kwa mujibu wa Reuters, tajiri huyo wa teknolojia alikuwa mfadhili pekee wa kundi hilo katika kipindi hicho na kuwa mmoja wa wafadhili wakuu wa Republican kote nchini humo. Jumapili, Trump alitangaza kuwa akichaguliwa angeunda nafasi mpya, katibu wa kupunguza gharama, iliyoundwa mahususi kwa ajili ya Musk. Trump aliongeza kuwa mjasiriamali huyo ambaye alimwelezea kama mfanyabiashara mzuri tayari ameonyesha utayari wa kuchukua nafasi hiyo. Mapema mwezi huu, bilionea huyo alionekana pamoja na rais huyo wa zamani kwenye mkutano huko Butler, Pennsylvania, ambapo Trump alipigwa risasi na kujeruhiwa mnamo Julai. Wakati wa tukio hilo, Musk alielezea uchaguzi wa Novemba kama uchaguzi muhimu zaidi wa maisha yetu. Pia aliwashutumu wa Democratic kwa kusema wamedhamiria kuchukua uhuru wako wa kujieleza. Katika ripoti yake ya Jumatano, Bloomberg ilisema mgombea wa Republican alikuwa nyuma sana kwa mpinzani wake Kamala Harris kwa suala la kuchangisha fedha. Hii imemwezesha mgombea wa chama cha Democratic kuendesha kampeni ya kuwahamasisha wapiga kura katika majimbo 7 yenye ushindani mkubwa, kwa mujibu wa kituo hicho cha habari. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.